Vijana wengine wanakuja kukaa kazini, cheki kama huyu. Hebu wewe
Samani bosi, samani nilikuwa navuta muda.
hakuna cha samani hapo kwa kazini.
Bosi, nilikuwa navuta pumzi kidogo, nimefanya kazi muda.
Unavuta pumzi hapa ni kazini. Hebu simama hapo.
Sawa bosi, haina shida.
Haraka huko. Unalegea legea tu hapo, mnakuja kazini kucheza.
Guys, habari zenu?
Salama.
Tuko poa, si ndio?
Tuko poa.
Tumefika wote nadhani.
Chia hapo hapo nilikuwa nikasubiria. Chia, Shabani hajafika. Nimechoka, nimechoka Shabani.
Nilijua hapa Shabani angekuwepo mimi ningetembea kwa mguu hadi maskani au ningeacha chuo mimi leo leo. Wewe Chia umezidi. Shabani amezidi wewe, na wewe unamjua Shabani mitikasi yake, yani wewe na kama mnaekea na mikeka wote sawa yani. Akiwepo unakuwepo wewe.
Ehe, hapo hapo na kusapoti rafiki yangu. Kunya anye kuku akinya bata karibu.
Wewe umenena.
Waga wanakutoa. Basi hivi Chia mpigie simu tuone.
Umesema tumpigie simu,
Piga simu tuone, tushachoka bwana.
Nampigia simu
Ampigie simu.
Piga, sio kusema tu.
Nampigia.
Haya, mpigie sasa.
Nampiga, tulia.
Shabani akosi swaga, sikia mipango. Ngoja
Tulia sasa George, jamani.
Amezidi.
Shabani, inakuwaje? Uko wapi ase? Muda wa discussion haupo. Unategemea nini sasa hapa? Huko shida sio kuwa njiani, shida ni kwamba
Oa wewe, tulia.
Tulia basi. Mimi tunaongea. Shida sio kuwa njiani. Shida muda wa discussion umefika hauonekani. Shida sio kuwa njiani. Uko wapi? Sikiliza.
Amekwama yeye gari bana, amekwama yeye gari.
Sikiliza, kukwama sio issue sawa. Kinachotakiwa hapa, kinachotakiwa why discussion. Ufike muda huu tunakusubiria hapa. Nimekupa dakika 5 tu. Tofauti na hapo sitakuelewa mzee.
Dada.
Ndio jishauri hivyo shogangu.
Sasa nijishauri mtu chake babu.
Ila shogangu mnapendana.
Muhimu. Hadi unajikutaga keki utaona wivu mwaka huu. Mpaka ushangae ulivyojikutaga keki wanaume utaki.
Hamna shogangu, sasa hivi sio kila mwanaume kuwa naye. Shogangu inabidi uangalie.
Zena.
Ila au basi shogangu.
Au basi nini? Au kuna kimtu huko? Nakujua vizuri hizi afu hizi auti auti.
Kila sasa nikwambie. Kuna mkaka anaitwa Shabani. Shogangu nampenda nikanifika.
Shebi kama shebi.
Shabani shogangu ni Yupo.
Wapi?
Yupo tu utamuona.
Oa Juma, leo maelekezo yasomi kabisa mwanangu da. Yaani pakavu kinoma.
Mwanangu leo maskani hapasomeki kabisa, mwenyewe sielewi tangu asubuhi mambo hayaendi kabisa. Lakini unajua hizi issue zetu bila kukaza huwezi kutoboa, lazima utafute mkate wa siku. Na mimi naamini vichwa tutapiga, au sio Musa?
Mudi ilialia sana, siku imekaza kidogo tu ashaanza kulalamika kama mtoto wa kike bwana.
Au sio? Alafu sasa unajua nini Musa? Mwanangu mbona sasa hivi Shebi simuoni kuja maskani kuchukua dai waka nini?
Yule dogo chuo sana. Tusema mwamba mpambanaji sana. Namjua toka tunatoka Iringa ndani ndani. Fighter kichizi, mimi naamini
sio hivyo tu mwamba inasemekana chuo ni kichwa balaa. Yaani kichwa sana lakini vichwa kama tunambania tu mishe.
Hiyo tena Mwamba anajua masuala ya siku kutangaza, video editing anajua, yani kozi kaipatia. Mimi naamini yule mkali atafika mbali kidogo.
Uwezo huko, uwezo huko. Oe sister unaenda?
Poa mzee.
Mama Shemo.
Baba mwanangu, jambo.
Si jambo, sijui yenyewe kwa nyumbani mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, si nyinyi mnaendeleaje huko? Masomo yanaendaje?
Mi namshukuru Mungu mamangu, mi mzima, masomo yanaenda vizuri kabisa.
Hivi kwani mwanangu bado ile hela ya serikali hamjapewa? Kwa sababu huku mimi sasa hivi nyumbani mambo magumu, nimekopa kwenye kikoba wananidai. Basi hata nirushia hata shilingi 50,000 tu mwanangu.
Mama, ile hela tulipata, lakini wakati tunapata hela nilikuwa nasumbuliwa sana ada, na unajua bomu langu ndio hivyo tena, ni dogo halitoshi. Kwa hiyo niongeze ada hadi sasa hivi sina hata mia mamangu.
Kwa hiyo mwanangu Shabani ulishindwa kututumia hata 10,000 tu kweli mwanangu Shabani? Na kesho wamesema wanakuja kunichukua. Hivyo unaona iko sawa kweli mwanangu? Hata 10,000 Shabani umeshindwa kututumia, jamani, hata tutumie. Basi sasa sawa, tunataka kesho waje wanikamate. Basi acha kesho waje wanikamate mamako, acha nikafie huko ninapoenda kufia kama ni kesho.
Halo? Halo, mama? Mama? Halo? Ah, amekata simu. Sasa sijui hata inakuwaje.
Oya, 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 oya. Ai.
Poa, vipi sasa?
Ah, kashaondoka. Ah, sijui ngafanya nini tena, ngoja nimfuate. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona makasiriko hivyo jamani asubuhi asubuhi?
Makasiriko? Kama una Zena.
Unaitwa nani? Sikiza basi, mbona hivyo? Eh?
Na haraka.
Nisaidie namba yako ya simu basi, chukua namba yangu afu na utanitafuta. Namba yangu ya simu.
Yaani nikutafute kwa shughuli ipi yani?
Yaani urafiki kama nilivyokuambia ni urafiki tu wa kawaida ambao hauna issue, hauna impact yoyote.
Unachelewesha. Samahani, samahani.
Basi niambie jina lako basi dada.
Una matatizo ya akili?
Ish, ushanivuruga dada.
Kwa sababu nimesha kuambia zamani kinaitwa Zena.
Ngoja
Haya, nimekwambia eleza shida yako hutaki.
nishasahau dada. Basi nisaidie namba tu dadangu, namba, mbona issue ndogo sana namba.
Basi. Oh my God. Namba ya simu.
Eh.
Tutakutana siku nyingine, nitakupa namba siku nyingine.
Ah, yani nahitaji kwa sasa. Sasa ndio nimekuona sasa hujui sana naweza kukutana wapi. Nisaidie namba yako tu.
Haya, nipe nikuandikie.
Eh, ni jambo la msingi sana.
Haraka.
Da, asante sana.
Hizi ndio tofali za wiki nzima hizi.
Bosi, bosi. Habari za kazi?
Ah, vipi kijana?
Kwema.
Safi, umerudi tena?
Pole na majukumu.
Asante.
Naona endelea.
Nachotaka leo unaanza pale kwenye mashine unaleta hapa, alafu ukimaliza unachukua zile zilizokauka unapeleka kule tunapowekaga kila siku.
Ah, pale. Ah, sasa kutatua naanza kutatua na kwa naita.
Haraka sasa, yani usilete ngonjera zako hapa.
Sasa si ndio naweka unaona tunaongea sasa naweka mambo sawa.
Wewe umekujaje kazini hujajiandaa?
Nimeshajiandaa bosi.
Ah, au nikurudishe nyumbani?
Unaelewa? Ah, bosi, sasa nirudishe nyumbani nishinde njaa nitakula wapi na wewe nategemea kwako. Bosi,
Leo naanza kutoa oda moja baada ya nyingine. Kwa hiyo utafanya kazi ile mpaka ukubali.
Bosi nisiongee sana. Mimi ngoja nipige kazi.
Fanya haraka sasa. Ah, nenda. Ah, vijana wengine bwana.
Mama shikamoo. Shoga yangu hata haelewi. Huyu mama siku hizi kacharuka hatari.
Wewe. We Shabani.
Yaani huyu kijana.
We Shabani.
Shikamoo mama.
We shika na wewe kama ni raha.
Mama nakusalimia mamangu.
We kijana taratibu.
Bana.
Hivi ni hela tu nakudai mwezi wa tatu sasa hivi kijana.
Jioni.
We jioni kila siku siasa, jioni kesho asubuhi mama mchana mara ukimbia uingie ndani kwa kunyata wewe kijana wewe.
Mama basi taratibu hadi majirani wasi.
Wewe haiwezekani mtoto wa kike alipe kina Popi alipe kina Faida Diwa alipe, wewe ndio usilipwe. Kwa sisi hatuna kazi na hela zetu, si ndio?
Nitakupatia hela yako. Leo jioni mama, nipanga kupatia leo jioni.
Hatuna kazi na hela zetu.
Najua mna kazi mama.
We kijana
Taratibu, kila siku unangonjera, kila siku siasa.
Samani mamangu, mama hadi hela tu.
Mimi ndio nikusikiliza kila siku. Yaani vijana wazuri lakini kulipa hela tu mnashindwa. Kama mnataka kula hela mseme.
Si hela tu mama.
Naenda. Ninaporudi nataka nikute langu upo.
Sikilize mama. Nimefika nyumbani mambo magumu. Mama nyuma anataka hela anatoa wapi? Nimemwambia jioni na kesho asubuhi yeye amesema ndio anaita.
Shogangu baba au mama mtaa.
Shogangu hauna hata mchanga.
Yaani?
Ah, mambo zenu?
Poa, karibu.
Poa kabisa.
Ah, poa.
Ah, asante.
Karibu twala.
Ah, asante, ngoja mimi niagize. Mudumu. Vipi mkitoka hapa mnaenda wapi? Au nakuwa
Tupo tu. Tupo. Kwani unasema unataka kutupeleka wapi?
Ah, nimeuliza tu sio kwa ubaya.
Hatupeleke wapi wewe mbona?
Kwani upendi kutoka out tena?
Si umeshatoka hapa.
Sasa sio kama hivi.
Tumeshatoka hapa. Lazima tuende, tunaenda wapi? Tumeshatoka hapa. Nakuja baby. Wapi tena?
Sasa mbona unakuwa kama hivyo lakini?
Unakuwaje? Unakuwaje?
Sasa tugombane rafiki yangu. Simu zangu upokei, message ujibu, ni kama ulinipa namba ya bodaboda vile. Yani mpaka najisikia vibaya.
Yaani mpaka hapa sasa hivi ni msumbufu. Yaani kwanza yaani ulikotoka huko ndio ulikuwa unakuja hapa au ulikuwa unaenda na shughuli zako?
Hamna, nilikuwa nakuja kupata chakula sasa nimeona nikaona ngoja tu nitumie nafasi kuongea na wewe.
Yaani lakini wewe unashindwa kunielewa vizuri. Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani sababu, yaani unaniuliza sababu nini? Sababu ziko nyingi. Umeona? Kwanza wewe sio vitu vyangu. Sio unanielewa? Mimi na vitu vyangu. Yaani siwezi kuwa na wewe in short. Nipoteze time.
Aha, tusikilizane basi hapa. Nafikiri huo ndio mwisho wa discussion yetu kwa siku ya leo. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna watu hapa hamjatoa michango mpaka sasa hivi.
Kweli chea wapo na wana afya nzuri tu, wanaendelea tu kusurvive, yaani hata hawajishtukii.
Ni wanaume na nguvu zao.
Hapo sasa hata kwa wanawake tungesema amekosa hela.
Shabani, yani Shabani huyu hatoi hela, afu sisi anatuchukulia kama
Hapo sasa.
Kwa sababu tulie basi, tulieni.
Shabani hela zake
Chea, acha tutoe vya moyoni.
Najua mkiwa mnajibizana hivyo hatutamaliza.
Sikilizeni, sikilizeni. Iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Ndio chea.
Kwa Shabani hapa mliko kuzungumzia. Nilimpigia simu juzi. Lakini cha ajabu akasema tu nitafika, nitafika tena kufika. Sasa Shabani iko hivi. Siku ile nilikutetea, yaani watu wakaanza kusema mimi ndugu yako, sisi tunatoka baba mmoja na nini, matusi yakawa ni mengi. Sasa iko hivi. Kwa maana hiyo 3000 plus 15,000 inakuwa ni 18,000. Sio tunaelewana?
Chea, jumlisha 2000 ya usumbufu atoe 20,000.
Achana 2000 sawa. Nimesema kwamba 3000 plus 15,000 ya kushuti imeisha hiyo.
Oya Shebi, Ulipotelea wapi mwanangu?
Ni aje?
Wadau wanakuulizia kichizi
Wewe msanaona kwa kama uelewe yani.
Nini
kwani hujui chuo kinanificha sana?
Sema nini?
Eh?
Ndoto inataka mapambano sana na watu wakatili ili kuitimiza hiyo ndoto. La sivyo utaishia kuiota tu ndugu yangu.
Tutafika bro, tutafika. Mimi na imani ndoto tunaipambania, siku moja nitafika, japo magumu mengi kinoma. Sema juzi kati hivi nilipata kibarua maeneo. Hicho ndio kimenificha sana hicho.
Nakubali, lazima ustruggle, la sivyo ukilialia mzee utabakia kuziota tu na utazitimiza hizo ndoto.
Sasa utaliaje tena mtoto wa kiume? Mapambano muhimu.
Nipe maelekezo mwanangu.
Maelekezo. Naona pata kinywaji sio?
Unajua sio watu wa system.
Kama kawaida yako. Watu wa nini?
Wa system sisi.
Wewe jamaa hujaacha kunichekesha sana. Sema nini, sio na maneno mengi. Mimi nimetoka chuo. Sasa sina mishe, unaona? Jua bado inawaka, imetoka mapema. Sasa niazime chombo niingie mtaa nikapige mzigo, afu baadaye mimi na tunarudi afu tunaweka mambo sawa.
Sema umekuja muda mzuri maana nimechoka kichizi. Sasa wewe chukua chuma, piga mitikasi, unajua lazima utulize moyo.
Umechoka, yaani ukichoka unajipongeza Wewe tumie koti hili, sio?
Piga mitikasi afu ukishamaliza nini harakati zako tokea ghetto pale mtu
Nishikie kwanza, nishikie hii kwanza.
Fanya kweli. Kila kitu kiko uhakika.
Jessica, nini bwana?
Shoga njoo na Nimeshakwambia wewe leta nikurudishie.
Acha mdomo sasa.
Wai sasa.
Mbona upendeze hivyo unatoka wapi?
Shoga yangu, chungulia vizuri, make sure unamaki sura nije nikupe ubuyu. Zingatia. Shoga yangu. Kwanza shoga yangu nimesahau.
Afu mbuzi unaingia na viatu wewe nishade kudadeki.
Yaani nakwambia si nimekwambia leo na ubuyu shoga yangu, kwanza nimechoka yani.
Ubuyu gani? Afu unapanda kitu jamani Zena, unapanda kitandani hivyo mimi nimesha utafua wewe, yani sitaki.
Sasa shoga yangu bana nikusimulie sasa. Au utaki sana nikusimulie, njoo bwana. Shoga yangu niletee basi maji kwanza ninywe, na kiu.
Wewe naye kwa kutuma nyoko.
Hamna, nataka nikupe ubuyu. Yaani leo mimi ndo bosi ndo the. So shoga yangu.
Aya, kunywa hayo maji unipe huo ubuyu. Maana sio kwa umejipamba.
Weka hapo. Yaani kama sio ni pepe. Shoga yangu, si nikwambia nilikwambia umzingatie yule kijana pale nje.
Ukijega na ubuyu sasa.
Umemuona?
Nimemuona shoga. Ndio umepata danga jipya.
Shoga yangu huyo ndo Shabani. Kila siku nimekusimulia unakumbuka mwanzo.
Shabani ndio huyo. Sasa mbona kama boda?
Huyo ndo Shabani. Sasa bwana shoga yangu, sisi tunakwenda tu yake tu tunaendesha tu. Kwani ukiwa
Alafu sasa aya, kama ndo Shabani mbona sasa tena umeniomba buku langu umeenda kumlipa? Sasa ndio shida.
Shoga yangu tutaongea hayo yote, yani hayo yote yani tutayamaliza.
Bwana
Ila jamani, Shabani huyu kijana mbona namdai hela yote hii? Na wala sioni hata kama ana mpango wa kunipunguzia deni langu. Sijui ndo amenitapeli. Ya vijana.
Shoga yangu mambo kwanza.
Poa, vipi?
Safi, mbona malalamiko mchana kweupe namna hii?
Shoga yangu, wateja mnataka kuturudisha kijijini.
Yamekuwa hayo tena shoga yangu.
Yaani namdai mtu mwezi mzima. Yaani hela mboni kabisa ni faida yangu shoga yangu. Na hana hata mpango wa kunilipa.
Shoga yangu, bora hata wewe faida yako. Pole sana shoga yangu.
Karibu.
Asante shoga yangu, mimi naomba tu unihudumie kwanza.
Unataka nini shoga yangu?
Yaani shoga yangu wewe fanya tu chochote ninachotaka mimi mchana ni ile hapa na 1000 tu mfukoni.
Hey, naenda wapi wewe?
Ibe.
Mambo vipi?
Oh, nimekukumbuka huku naenda.
Hey, mambo mama, naendeleaje?
Poa, uko poa.
Nilikuwa nakufuata wewe.
Mimi si tuko tu tuna
Sijui. Tunaondoka bana. Tuendaje?
yaani tunaondoka tu sasa hivi hivi.
Ya, tunaenda, tuna issue za kufanya na kitu cha kuongea nawe. So
Sasa tungenipigia simu tumwambie kwanza Zena, sasa inakuwaje?
simu ya nini?
Na unajua jana ning'ang'ana.
Haina shida.
Baadaye Shem, tutakuona.
Hamna shida. Okay, bye. Jamani, huyu Shabani anafeli wapi lakini? Hebu ona. Hizo raha zote hizo ningetakiwa nizipate na mimi. Sasa roho inaniuma sana. Ila nitafight.
Kaka vipi?
Inakuwaje?
Safi, kazi yangu tayari?
Kazi ndio hapa nilikuwa namalizia hapa. Tayari.
Imetoka vizuri, sio?
Tayari. Hebu.
Ama nicheke kwanza. Yeah.
Kazi iko tayari. Labda hapa ni pesa yako tu chap.
Sasa bro, samani. Mimi leo sina kitu. Nitakuletea baadaye.
Unajiolewa mwanangu?
Naomba nijitoe darasani.
Unajiolewa?
Hapana bro.
Unajiolewa kweli?
Sio hivyo bro.
Yaani umekuja, yaani umetunisha mashavu yako hapa alafu kumbe huna hata pesa.
Sio kwamba sina pesa bro, naomba ndio naelewa ni kazi yako.
Wa, natumia pesa hapa mzee. Sawa, hizi ni kazi za watu. Natumia wino, sawa?
Ndio maana nikaja hapa, ndio maana nikaja kwako.
Wewe, sina muda wa kupoteza, sawa?
Ndio maana nimekuja kwako bro.
Sina pesa unayo una?
Nisaidie pesa nitarudisha baadaye bro.
Hamna cha msaada hapa mzee wangu. Hamna cha msaada hapa mwanangu.
Sasa umefanya nini bro?
Sawa, unasikia?
Umefanya nini sasa?
Wewe,
Bro, hizi maxi bro.
we.
Hizi maxi.
Hizi ni mali za watu, hizi ni mali. Hizi ni mali.
Sasa ukwambia nakuletea tumefikaje mbali hivi, tumefikaje mbali bro?
Hizi ni mali. Hamna. Wewe. Nasikia sifikia muda huo.
Sasa kazi umefanya, ona kazi umefanya hivi. Hizi maxi sasa wapi bro? Ona umetufanya.
Sio maxi. Hizi ni pesa.
Tumefikiaje huku?
Hizi ni pesa. Hizi ni pesa, nafanya kazi.
Bro, ustaarabu bro, ni pesa ndio, lakini pesa na ustaarabu.
Hizi ni pesa. Sielewi. Yaani sina utani mbele ya pesa.
Swali unifanyie kazi yangu.
Sio ustaarabu. Hapa natumia pesa mzee.
Max hizi bro, natoa wapi Max?
Wewe mwanangu, tembea.
Na muda umeisha.
Tembea, tembea. Sitaki mikosi kwenye kazi yangu asubuhi asubuhi. Tembea.
Bro, ustaarabu.
Tembea. Unielewi hapo? Shenzi nini? Yaani asubuhi asubuhi tunaanza kuleta shida kwenye kazi za watu hapa. Mbao.
Bado mmoja.
Shabani mpenzi wangu yule. Sasa hapa
Leo kaingia kwenye 18 yangu. Kaombe chochote. Mambo.
Poa, vipi?
Fresh kama kaa.
Good, tunaambia.
Ah, sema namba nisaidie USB kama unayo.
Ah, sasa mimi ndo nimefika on time hapa, nilikuwa natumia. Sema ngoja nikuchekie kuna zamani natumia.
Ah, basi poa.
Sawa.
Mm.
Sitakufai.
Asante.
Okay, poa, ina noma.
Ila samani.
Nini tena?
Samani.
Eh?
Labda nisaidie namba yako.
Namba ya sielewi.
Namba ya simu.
Ah, ya simu.
Mm.
Yeah.
Kabla sijasahau shoga yangu. Umeona kitu hicho?
Shoga yangu.
Nimepewa mzigo nikuletee.
Nini tena lakini?
Nini tena? Nimepewa na Samu yule mkaka wa ile siku tulikutana naye mgawani.
Jamani. Ila huyu Sam, unajua ni king'ang'anizi sana huyu kaka.
We naye nini mtu ana mihela huyo?
Nilishamwambia, yani nimeshamwambia mimi siwezi.
We shida yako unang'ang'ana na huyo Shabani wako mwenyewe, yani hata haeleweki.
Lakini mbona anakuaje lakini? Yaani kila siku kashaanza kuleta vizawadi hapa na posti penzi. Mimi wala Wewe unakataa bwana, mimi sitaki.
Bwana mimi ndio nishakuletea mjumbe ya wawi, utajua. Sio shida za mjumbe ya wawi nishakuletea, ungekataa basi. Sio shida zangu.
Wewe unakataa, wewe ndio unasababisha sasa zije huku.
Utajua mwenyewe.
Ah, aisee.
Sema nimechoka, yani hapa nifanye nipumzike.
Pole shoga yangu, umezurura sana leo.
Ya nimezurura, wewe acha tu.
Ila sasa shoga yangu Jessica, hapa naona sitoboi.
Niambie.
Hapa cha kufanya nimpigie simu Shabani.
Kutoka kwenye video. Ana unavyompenda atakubali kuja huku yule.
Bila hivyo. Shoga yangu wewe ndo msaada wangu, nafikiri kuna mwingine sasa hivi. Yaani jicho langu alioni kwingine ni hapo tu shoga yangu. Je, nimpigie simu.
Ila naye anajiwezaga ujue.
Mbona? Sema ana akili.
Fanya umpigie. Kwani hiyo video yenyewe inahusu nini?
Kwa nini naweza shoga yangu si natengeneza tu multimedia hapa naona kama mazingo, yaani hapa sielewi chochote. Wewe unaweza au unanipotezea tu muda nimpige mishemi wangu?
Mwenyewe usijua. Siwezi, wewe mpigie tu. Mwenyewe si unajuaga nilivyo mvivu, sielewi, siwezi.
Ah, kiungo.
Akija tu atatusaidia na si wote.
Kwa kweli shoga yangu.
Unajua tena. Basi wewe mpigie. Ngoja niingie TikTok, sijaingia muda mrefu.
Ngoja tu nimpigie shoga yangu maana hapa sitaweza kutoboa kabisa. Shoga yangu una bando. Ninunulie basi na mimi.
Ninunulie basi na mimi. Wewe unakataa wanaume wenye hela unavyomganda huyo Shabani wako. Sijui hata ana kitu gani kipya. Kwanza wewe niache kwanza nikaoge zangu kwanza wewe.
Wewe ni Shabani wangu niachie kwanza mimi. Oh, mimi Shabani wangu ndio wa kwangu. Lala hapa. Tunakula nini leo? Leo si utanunua nyama.
Sipiki.
Karibu.
Nani jamani tena saa hii?
Shabani atakuwa Shabani. Nafikiri nani Shabani simwambia aje.
Umeita Shabani huko.
Shabani usifanye ongea na simu mwambie aje. Ngoja nifungulie mlango.
Nitafute safari.
Safari tena shoga yangu. Karibu. Karibu mwae.
Asante.
Shindani. Mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Okay.
Ya Mungu anatoka.
Shoga yangu usichelewe sikurudishia.
Ah, sichelewi bana.
Sasa niambie.
Chachoka.
Safi mambo.
Poa.
Ndio hapa kama nilivyokuambia.
Inahusu nini?
Hii ni igizo tu tulifanya tu.
Ah. Naona upo sawa kweli? Vipi?
Ya, niko sawa, hamna shida.
Unaelewa?
Naelewa.
Okay.
Lakini au basi tu.
Lakini niambie kuna tatizo?
Tuendelee tu.
Okay.
Lakini ngoja tu nikwambie Shabani. Shabani mimi nakupenda.
Ndio maana nikakwambia upo sawa.
No, nakupenda Shabani.
Sikiliza kwanza, sikiliza. Zena, sikiliza. Nikwambia mwanzo upo sawa.
Ndio maana nimekwambia ukweli nakupenda.
Ndio maana rafiki yako mwanzo kaniita Shem, sio?
No, yule tunajuana tu.
Kumbe mshanijadili leo ndani.
Hapana, nakupenda Shabani.
Okay, sasa sikiliza, sawa. Sikiliza. Naelewa unachoongea vizuri tu Zena, sawa. Lakini acha tufanye kwanza hiki ambacho kimenileta, afu hilo tutalipa muda wakati mwingine, si ndio?
Sawa.
Tutazungumza baadaye. Sawa. Okay. Acha ndio sasa hivi. Sawa.
Lakini nakupenda Shabani. Bye. Shabani lakini kaondoka. Ila mimi nimekuwa mjinga. Kwani kaondoka hivi hivi? Yaani sikubali. Nimpigie simu sasa hivi kabla hajafika mbali.
Good evening, class. We are Tarangire Group from Broadcasting. We are here to present about element of good radio program.
A content, not to lay on one side. Thank you for listening. We are group number 11. We are Tarangire Group.
Habarini. Nzuri. Kuna tangazo hapa kutoka academic. Wiki ijayo tunaanza mitihani. Kama hujamaliza kulipa ada, hutafanya mtihani.
Mwajei, mbona kinyonge?
Ni wewe tena Shabani, poa.
Mambo? Basi hapo niona tu umekunja sura tena.
Nimekuchoka Shabani, bora umekuja. Ehe, leo unataka kukopa nini tena?
Ah, maneno yako hayo. Hivi leo nitakula kweli?
Hauli, Shabani hauli. Ehe, umeletea hela yangu au?
Ah, sijakuletea hela, nina buku leo. Naona hii hapa.
Naiomba.
Ah, sasa tafuta kwa jasho sana ise.
Najua umetafuta kwa jasho, ni wajibu wako Shabani.
Sasa nikwambie ninachotaka Mwajei.
Ulitaka nikutafutie?
Hapa ndio nikatafute nikaja kununua kwako.
Acha maneno mengi sasa, lete.
Sasa ndo nakwambia nataka nini kwanza?
Aya, sema unataka nini?
Aya, furu na nyanya ndo nataka.
Aya, lete sasa. Unajua nakudai shilingi ngapi?
Ushaanza tena. Mi najua buku tatu.
Unajua nakudai shilingi ngapi? Unataka full eti? Sasa hii tumelipa deni leo, Shabani kalale njaa.
Yaani naye kazidi kukopa kila siku, kukopa kwenye vibanda vya watu, ulipe hela za watu.
Mwajei.
Na hela yangu nataka nyingine.
Mwajei mbona nifanyia hivyo?
Kaniletee langu nyingine Shabani, nakudai zaidi ya 3,000, kaniletee langu nyingine.
Sasa mimi nitakula wapi? Hata kama Mwajei, basi niangalizie chochote basi. Sasa mimi nitakula nini?
Shabani, nimekuleta nikulishe hapa.
Sio kunilisha Mwajei.
Mimi ndo nakulishaga. Nakulishaga Shabani.
Unanilisha na kuja nanunua kwako na ndio kunilisha.
Kumbe umezoea, nenda kaka.
Shebi. Shabani. We Shebi. Shebi. Shebi.
Naam.
Amka, ndo umezidiwa hivi. Amka. Pole. Imekuwaje imeanza hivi?
Kama mnavyoona, ninaamka vizuri tu. Ila tu nikaanza kunyonga chini kidogo.
Kwa hiyo it means jana ujala, si ndio?
Kula jana.
Hapana, ujala. Njoo Shebi.
Nikinuka tumbo linanyonga ile.
Usilale Shebi.
Tena sisi. Nini tena? Mimi naomba sikuelewi. Nini? Yaani sikuelewi unachokifanya hiki.
Shabani, samani.
Samani nini? Mimi nauma naona pigwa tena zeleki nini?
Samani, ila Shabani mimi nakupenda. Alafu pia siwezi
Yaani mimi nauma afu unaniambia masuala kunipenda nini? Mimi nimekuita nikadhani utakuwa msaada kwangu afu nakuja tena.
Shabani.
Ondoka kama ondoka, naomba ondoke. Ondoka kama huwezi kunisaidia chochote. Umekuja kwa mambo yako hapa, ondoka.
Basi dawa hizi hapa.
Ondoka hapa. Toka. Toka.
Yaani Shabani nakwambia nimeshamwambia kwamba nampenda lakini haelewi yule kijana. Sijui ukoje.
Umemwambia unampenda? Wacha umepata ujasiri wa kumtongoza.
Nimemwambia. Ile siku alikuja humo ndani shoga yangu, si uliondoka?
Ehe.
Nikamwambia Shabani nakupenda. Akaniambia tu basi sisi tuendelee na kazi.
Wewe naye hujamtega vizuri.
Hamna tena muda wote ipo na kazi yule kaka, mimi nashinda kumuelewa.
Nitakufundisha mipungo yako tena.
Shoga yangu sasa si unifundishe nifanyaje, lakini mpaka nakata tamaa, yani mpaka nimechoka.
Kwa hiyo imekuwa sasa ungeniambia mapema sasa, unaona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo umeshachoka.
Sasa mwenyewe siku hizi kila siku kwa Joji, kila siku kwa Joji. Mimi je?
Sasa nifanyeje kama ndio hivyo napendwa vizuri nifanyeje?
Sasa na mimi sasa nisaidie nipendwe.
Sasa wewe mwenyewe umesema umeshakata tamaa, tunafanyaje?
Yaani ndio maana nakonda, chiko unanenepa kila siku. Yaani mimi nimeshachoka kwa kweli.
Nikipita kijana nasema amsa amsa sio kampata kidogo huyo kachukua kichwa kidogo. Kidogo.
Siri kubwa ya mafanikio, kauli nzuri na kusocialize na wateja. Sasa unajikuta VIP afu una mwendo mwanangu.
Noma.
Sasa Musa, nimekuja kwa ile issue huko na ile issue ya kuniachia bodi, sema nije tuongee.
Yeah.
Sasa nikaona nifike leo mapema ili sie nikakukosa.
Hilo limeisha bwana Shedi. Kikubwa usovu mambo yako.
Umenisave sana mwanangu. Yaani nitasolve mambo mengi.
Au sio mzee?
Unajua sikuwa na kazi eh?
Samahani niongee na sister dakika moja.
Haina noma sasa.
Halo dada. Kwema dada? Kwema, lakini sio salama. Kuna nini tena dada yangu? Mbona kama unalia tena? Dada, kuna nini? Kafanya nini baba? Baba amefariki Buta. Si nimetoka kuongea naye asubuhi tu mzee wangu. Shida nini dada? Dada. Da.
Musa, pole sana rafiki yangu.
Oya, jana tu nimetoka kuongea na mzee asubuhi, nimeongea naye. Leo inaonekana mzee ametotoka nini sasa hiki?
Pole sana.
Sema
Sema Musa, cha ushauri ni kwamba kwa sasa hivi jipange, angalia utaratibu wa kufika. Ukisema uanze kulia nini na kwa isaidie kukumbuka nyumbani mbali nini, kwa sasa hivi fanya mpango tu uweze kufika nyumbani sawa.
ilishakuwa balaa na alishaharibu mpaka mchongo wako.
Pole sana rafiki yangu.
Hapo inabidi nitengeneze mazingira niende kijijini, maana mimi ndio mtoto wa kwanza afu lazima.
Usijali rafiki yangu. Kwa usijali. Matatizo haya yanatukuta wote.
Yaani mimi vijana washenzi washenzi wanaokuja mjini kwa ajili ya kulelewa sipendi kabisa. Yaani Shabani huyu. Ngoja. Yaani nitamuonyesha. Yaani siwezi kukaa mimi na vijana wajinga wajinga. Sasa leo kufuli hapa. Kutana na hilo kufuli alafu atajua.
Nani tena huyo? Nani huyo? Ah, kumbe Shede.
Vipi sasa?
Inakuwaje?
Kama kaa.
Mapema sana, shida nini?
Da, nimekuamsha samani sasa.
Haina shida, haina shida, changamoto. Kwa vipi ndugu yangu, kama kawaida matatizo yashakukumba tena, shida nini? Maana asubuhi asubuhi najua tayari kimeumana huko.
Sio kidogo, hakijaumana asubuhi tu, toka jana jioni.
Mm.
Jana jioni nimerudi, nimefunga tu na kufuli yangu, lakini nimekuta kufuli ya pili.
Mm.
Mama ya nyumba kaongeza pale. Yaani kuingia ndani tena ikawa shida. Kwa hiyo mwenyewe nilitoka nikaenda kujibanza kwenye kichumba fulani hivi maeneo. Nimelala hapo hadi kuna pambazuka, nikaona nifike kwa mwanangu Jafeti angalau chochote.
Kwa hiyo umelala nje.
Ndio hivyo mzee.
Kwani huyo mama mwenye nyumba mpaka anafikia stage ya kukuwekea kufuli, kufuli mbili anaongeza kwenye la kwako kaongeza na lingine. Shida nini? Unadaiwa kama shilingi ngapi hivi? Maana inaonekana anasoma dogo huko.
Na 50,000.
Ah, sasa mwanangu hapa kuna 10 hapa hivi. Ah, tulia. Hii sio kwamba ni ya nakugea. Ah, hii hapa ni ya kwenye mitikasi yangu. Si unaelewa mimi asubuhi lazima nipate supu hapo. Bila supu afya haiendi mwanangu. Kwa hiyo yani kama nilivyosema we, yani kama hauna bahati yani.
Da. Haina shida Jafeti, nimekuelewa.
Mm.
Ngoja niingie mtaa wa pili kwa hapo niangalie kama naweza kupata chochote maana sina hali.
Yaani ule pale nani? Zena. Wewe shida tu kumpambania kwa sababu gani? Yule mchumba kitu kimoja mimi nataka nikupange. Yaani ni kama ana gundu. Anachokitaka akipati, afu anachokipata sio anachokitaka.
Yaani mimi siwezi kama boda boda tu.
Haya.
Natafuta tu gia namba moja naondoka nayo sasa hivi. Sitaki mambo mengi ya.
Sasa ukitaka wa hivyo blaza, ukitaka wa hivyo. Muumbe wako.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole na majukumu.
Okay, thank you. Karibu. Msaidie.
Asante madam, kipindi kilichopita nilikosa quiz. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwako kupata taarifa, nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa? Okay, pole kwa kuumwa. Vyeti viko wapi vya hospitali?
Madam, kipindi naumwa sikuwa naenda kwenda hospitali, kwa hiyo nilienda duka la dawa nikameza dawa tu, ndio hali yangu ikakaa sawa.
Sasa mimi malaika wako wa zamu kwamba nitakuwa kila ulipo, nijue kwamba ulikuwa hospitali. Bila vithibitisho mimi nitaniua.
Hapana madam, sikuwa na pesa ya kwenda hospitali, nikameza dawa. Sina vithibitisho hivyo madam.
Umeona tangazo la Siala?
Ndio nimeliona.
Linasemaje? Kama hukuwepo kipindi Kilichopita nimekwisha kutoa quiz, nimekwisha kutoa testi, tafuta maksi za kujaza kwenye simu yako. Sina muda mimi wa kuhangaika na wewe.
Madam, naomba nisamehe. Najua nimekosea.
Unaweza ukatoka. Kwanza sasa hivi saa 11 muda wa consultation umeshaisha. Sikuwepo. Mimi sina huo muda wa kuhangaika. Oe.
Madam, nilikuwa naumwa madam.
Nimesema nisikukute, nipishe.
Lizie, maana nimeambiwa nipeleke chaps unajua. Ah, huyu si Musa. Oh, Musa.
Familia. Hamna mwanangu.
Da, alafu kwenye simu hata upatikani mwanangu.
Nilipoteza simu kipindi naenda hivi kijijini, ulisikia mzee Musa ametutoka ndugu yangu.
Eh, nilipata taarifa, pole sana mwanangu.
Bwana tena unaelewa mimi ndo mtoto wa kwanza, lazima nisimamie mambo harakati za faza za hapa na pale, masista zangu hawezi wakamudu Afu ishu kubwa unajua ilikuwaje pale?
Da, pole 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 sana mwanangu.
Nimerudi mageto. Niweke mambo sawa afu tena niondoke nikasimamie miradi ya faza kijijini.
Ah, alafu mwanao Shebi alikuwa anakuulizia kinoma.
Dogo Adeiwaka.
Dakika za mwisho nikasikia amepata majanga, bado kidogo tu aache chuo.
Yupo mjini hapa. Sasa sema nilipoteza simu, nipe namba yake bwana Shebi.
Yupo. Au sio?
Tutawasiliana. Hebu nifike mageto niweke mambo sawa afu mwisho wa siku nini? Tutapangana hivi.
Usiwaze mwanangu.
Poa familia yangu.
Ila shida so mimi, shida ni yule.
Udogo vipi? Mbona makufuli mawili tena? Mambo sister.
Safi mama. Gudi, niambie.
Samahani kidogo. Ndugu yangu Shabani pale amehama au kuna shida gani?
Bila samahani. Ah, mbona kufuli mbili pale? Mwenye nyumba.
Shida nini?
Si ameshindwa kulipa kodi.
Sawa, hiyo sio tatizo.
Kwani samahani, wewe nani yake?
Ni mwanaye Shabani. Sikia Musa mimi mwanaye sana Shabani. Sema kidogo nilikuwa nimeondoka, narudi nikakutana na mambo kama yani, sijui kuna namba nyingine anayotumia sasa hivi.
Kwani namba gani ambayo unatumia?
Kuna namba moja imeishia 99 mwisho. Nimemtafuta sana hapatikani na nina shida ya muhimu sana naye.
Ana namba mpya.
Ndio namba gani?
Leta nikuandikie. Hii hapa.
Asante sana. Kitu kingine cha mwisho, naomba umwachie hizi funguo. Nitamtafuta, nitampa maelekezo yote.
Kwa hata zikuta kwangu.
Utamwambia mwanaye Musa ndo ameacha hicho kitu ya.
Aya, sawa.
Asante sana.
Aya.
Halo?
Hello?
Vipi?
Hello?
Halo, vipi?
Unauaje Shebi?
Safi, nani?
Naongea na Musa Mwamba hapa.
Ah, Msa vipi?
Kama kawa nimekutafuta sana mdogo wangu, patikani mzee.
Ani bro, toka umeondoka nienda kijiweni sikuwa na kupata kabisa, nisiamini kama wewe aisee.
Sasa hilo sio swala. Familia mimi nimekutafuta nikupange kitu kimoja. Nilikuja getoni kwako pale kuletea kii.
Ndio.
Sijabahatika kukukuta, nimemkuta sista moja nimemwachia kii.
Sister mwembamba hivi.
Na nguo ya geto, ya chuma ipo geto pale, ukienda utaikuta. Mwanangu, endelea kupambana. Mimi naelekea maskani hivi kufuatilia mzigo wa faza kama alivyokuambia, nikasimamia mali za faza. Wewe pambana ndugu yangu.
Msa unamaanisha umeniachia pikipiki na chumba?
Ndio maana yake ndugu yangu, chumba nimelipia mwaka mzima, chuma iko pale geto, endelea kupambana, mtaa sio fair kama unavyofikiria ndugu yangu.
Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana.
Mbona kule?
Mambo safi huku, si unaona jioni kama hivi vichwa vingi sana nini.
Watu kibao wamezagaa huko, sasa hivi tunakimbiza tu mwanangu.
Ah, yaani ukiona Mudi kasema siku imeenda vizuri, basi jua siku imeenda vizuri kweli.
Asemaje?
Okay, twende. Chukua kichwa hicho. Chapata kichwa hapo wazee.
Kwa chuma.
Najua hii trip ya mwisho hii.
Au sio?
Eh, tunaona kesho unasemaje?
Ah, wewe huwezi kuwa ya mwisho hii.
Wewe utachukua tena tu nakujua.
Ah, nye maneno yenu